Wachezaji wabakie na tuletee mtu wetu 1770. Sasa hii zidisha mara watu hawa hawezi kuelewa.
Na mamilioni wako hapa hapa, unaweza ukawachambua hapa chini. Na hii inakuwa inaonyesha wapo ambao wapo ambao wamepitia mabenki hapo, ukiangalia hapo unaweza kuona hapo.
Wale wa milioni 1 Ehe.
Wako ambao wamepitia NMB Bank, wako ambao wamepitia CRDB, wako ambao wamepitia NBC ambaye anatupa kombe letu kesho, wanaonekana hapa.
Yanga hiyo.
Wako ambao wamekwenda kwa mfumo wetu wa Yanga mama, wako 1400.
Au leo tu
Wote waliokwenda NMB wako 182 kila.
Nawaambia kama kuna kiongozi mwingine wa timu yote Tanzania ukiondoa Yanga ukamkuta na simu yake ana data kama hizi, njooni mnipige mniue hapa. Kiongozi yote. Sisi Yanga tumeanzisha mfumo, mwenye mkurugenzi. Mabenki haya hayana vifua. Yakawafuata watu wengine kuambia Yanga wanafanya hivi, sisi tufanyeni. Ndio maana hawaeleweki wanataka nini. Leo wanataka hichi, kesho wanataka hichi. Mkurugenzi anatembea hapa, mfumo wote upo kwenye simu yake. Na mkurugenzi uongezewe ulinzi sasa, maana wanaweza wakapita nayo hii.
Tumeficha.
Ficha hela hizo. Umeelewa? Sisi tuna mfumo ambao uko mbali mno shehe. Yaani mfumo wetu Yanga Afrika Mashariki na Kati hakuna. Ndio maana Mazembe upo Ali peke Afrika. Peke yake Ali. Sisi tuna uwezo wa kumjua mwanachama wetu. Sasa hivi mkurugenzi hapa.
Ngoja, ngoja.
Mwanachama labda yuko Mwanza.
Tuanze
Marekani.
Okay. Wewe mwanachama?
Mimi mwanachama hai kabisa.
Tunamsearch hapa.
Search hapo. Ndio mjue vitu tupo katika level za tofauti kabisa jamani.
Humu tu. Unaweza ukasearch kwa majina, unaweza ukasearch kwa namba ya simu. Unachagua tu search kwa
Sasa mtu mwingine mwenye roho mbaya, Yanga wana sifa kweli, ni mfumo.
Jina lako unaitwa nani?
Ali Hasani Musa.
Unaitwa Ali La mwisho Musa.
Hasani Musa.
Ali Hassan Musa.
Tunakuja hapa tunakusearch.
Anasachiwa. Hapo ndo kama humu tu. Huyu hapa.
Ali Musa. Wewe unatoka Mwandege?
Tawi la Buza.
Tawi la Buza. Ali wa Buza. Huyu hapa. Ali Musa, Buza International. Namba yako ya simu 0679 89 96 89.
Alafu nini?
Huyo
Active.
Alafu yuko active wadaiwa.
Humu tu. Humu tu.
Dakota anasema
Hamisi Abedi Dakota.
Tumtafute mwingine.
Dakota.
Hamisi ya KH. Hamisi ya KH. Alafu mwisho
Mwanachama wetu tunamjua. Awe kokote pale.
DAC OTA.
Kuzungumza naye.
Tutakusearch hapa. Hatuna uongo uongo.
Tafuta mmoja mkurugenzi tumpigie tumsalimie.
Namba yako ya simu, namba ya 0 0713
Iringa uko wapi nimpigie nimsalimie. Kama tumeingia kwenye mfumo
Hongera sana mwananchi.
67 66 16.
Tiketi ya kesho. Aje.
Yaani tukikukosa kwa jina tunakutafuta kwa namba ya simu utakuja.
Tanasa tu.
Bado namba uliyotumia kujisajili sio hii.
Yanga kama
Oh, Ali.
Namba uliyotumia kujisajili sio hii.
Hiyo hiyo.
Ngoja angalia
Tafuta.
Sio hii, haiwezekani.
Kadi ndio hii.
Kadi hapo.
Humu tu.
Damu.
Yanga kama Madrid unajua.
Kesho
Yaani una search.
ukiwa una hichi kesho upige picha na kombe.
Sikiliza. Mpigie mtu mmoja wa Iringa, tafuta tawi la Iringa hapo. Tuchukue namba yake tumpigie.
So story eh.
Kadi. Okay. Unajua Yanga tuna sifa.
Tunataka tuwakague kama wamelipa.
Toa na kadi kwamba.
Mtafute, mtafute
Umeelewa? Mtu anatoa na kadi. Huu ndo Uyanga huu sasa. Yaani huu ndo Uyanga Afrika huu. Sio Uyanga Afrika wa maneno. Huu ndo Uyanga huu.
Uwe nayo.
Mimi Dakota de la Vida, mashine hiyo hapo.
Bana, huyu anaitwa Anatoli, anatoka tawi la Ilala. Yuko active.
Yupo active.
Mwingine huyo.
Subiri kwanza. Tafuta mtu wa mkoani. Andika tawi lote la Iringa, afu nimpigie nimsalimie.
Shida unataka kuongea na mtu ambaye haumjui.
Yaani Muamini maana tuko nao, tumpigie mtu hapa kutoka mbali, search mtu yoyote mjumbe wa tawi lolote kule.
Ili muone.
Kuna mtu namba imekuja mpya mpya hapa nayo inanisumbua hii.
Afu Ali.
Pigie huyu yuko Huyu yuko Tabora.
Tabora Nzega. Huyu yuko hata Marekani unaona sawa? Hata Marekani tuna wanachama.
Marekani yupo. Weka hapa inakuja. Nataka kuona Marekani.
Ah,
Kwanza tumpigie
Tuongee na mtu kwanza, tuongee na mtu mmoja hapa. Tafute. Tafuta mkoa wa mbali.
Daiwi.
Mbali. Tena adaiwa.
Tena daiwi.
Huyu hapa. Huyu TANESCO, Yanga TANESCO wapi?
Yuko Dodoma.
Dodoma, mlete namba yake huyo.
Ile kule kadi yako.
Ngoja tusearch kwanza tawi lake.
Ali, muda wakati ana search nikwambie kitu. Sasa hivi jezi zetu zinavaliwa hadi na watu wengine. Ila hiki
Lete namba, lete namba, lete namba, lete namba.
Huyu anatoka Dodoma.
Lete namba.
Sio jezi tu, yani uvaa jezi hata makolo sasa hivi wanavaa jezi zetu.
Ngoja tupate namba yake hapa.
Lete namba yake.
Mwenyekiti wa wasemaji anakusalimia.
Sasa kusalimia usiku.
Unalalaje? Yaani ujue Yanga inakuepusha hata popo bawa. Sababu kiongozi wako anakupigia usiku kutakia usiku mwema.
Umeshusha nini?
Mwingine unalala tu, yani unalala tu mradi umelala. Hujui viongozi wako wako wapi, wanazurura zurura tu. Hapa Yanga tunakupigia, wewe upo wapi? Niko Njombe. Nakutakia usiku mwema.
Mpigie huyo anatoka wapi?
Anatoka Dodoma makao makuu.
Dodoma.
Makao makuu ya nchi.
0714.
Simalizie namba.
Kwa sababu za kiusalama 88 55 ya mwisho ustaje, ya mwisho ustaje.
55
Haya.
Dodoma.
Vitu vya Yanga hivi kama Madrid yani.
Kwa majina
Inaita. Anaitwa nani huyu bwana? Au atajitambulisha mwenyewe.
Soma jina lake kabisa, sema umempigia.
Elisha.
Anaitwa Elisha Gwando. Sawa. Elisha saa 4 hii. Naye ujue naye humu tu. Kashawahi kulala.
Dodoma, makao makuu.
Elisha kashalala huyu bwana mkurugenzi huyu.
Atafute mwingine muda huo.
Tafute mwingine wakati Elisha anapigia. Tafuta mwingine.
Elisha huyo.
Elisha anapoteza bahati.
Sio katibu yule.
Elisha anapoteza bahati.
Watu wa maana pale wengi.
Hatari.
Naweza kama mbunge.
Lete mwingine, lete mwingine. Elisha anapoteza bahati. Kalala. Hii saa 4 Elisha inawezekana naye.
Saa 4 dakika 10.
Ana sound check.
Mwingine.
Huyu kajisajili kupitia NMB yuko Kilosa.
Kilosa.
Dodoma ndio wako safarini.
Kilosa. Subi 07 84.
Au pengine yuko njiani anakuja da.
Ya mwisho ustaje mjomba.
Kule angepokea rafiki yangu Dodoma kama yuko njiani.
Wako safarini wanakuja
mzuri sana.
Huyu nimemsave huyu. Huyu nimemsave staki. Lete message msave.
Huyo unamfahamu.
Mle msevu sasa nikaongea naye tu nini?
Akaitika hali.
Nataka mtu ambaye saizi amekaa ana mawazo afu uongozi wake unamkumbuka. Bana, habari yako, umekula, namba yako sinapokea hela hii, unamtumia hela kidogo. Ndio Yanga hiyo.
Yeye anapigia viongozi. Ni viongozi wanampigia.
Wampigia.
Umeshusha
Ndio maana ukiwa Yanga pobao kupitia ni ngumu sana. Kwa sababu Yanga inakujali muda wote.
Humu tu.
Kuna mashabiki sasa hivi wanakoroma.
Mwanza kule wapi huko hamna watu huko. Bariadi huko, andika mkoa wote huko.
Arusha itapendeza.
Arusha mnaweza mkanani sasa hapo. Mkakutana na ile kikuu.
Hii ni Yanga Mwanza mjini.
Mwanza watu wa maana.
Namba iko wapi hapa?
Mwanza mjini.
Leta namba, leta namba.
Hapa.
Leta namba.
Watu wa maana kabisa Mwanza.
Nataka huyu, ngoja nikutafutie mwanachama.
Simu ni kompyuta tupu ile.
Sema mkurugenzi wa wanachama na mashabiki.
Au nimrudie Elisha.
Hebu rudia kwanza.
Tumpige tena Elisha.
Akatoa tafuta jina jingine hapo.
Elisha akajua mdeni wake.
Awe Yanga wadaiwe wewe. Yanga wakopi.
Hello.
Elisha analala. Hii Dodoma usiku sana saizi.
Sana. Masaa yako mbele
Mkoani.
Yako mbele Dodoma.
Bana mikoani mbona hawapokei?
Watu wamelala.
Huyo akiamka akija akipiga baadaye atamani kulia.
Akaamua.
Ushampata mwingine?
Au weekend leo.
Ushawahi kumwona Ronaldo kakosea namba akakupigia utajisikiaje? Cristiano afu anajitambulisha, sorry, my name is Cristiano Ronaldo.
Hii Tabora. Angalia matawi ya huko Tabora huko wapi huko? Alafu unatafuta wanaume tu, Yanga wana wanawake. Tafuta mwanamke anaweza kamtakia usiku mwema saizi hapa.
Vitu vya maana kabisa.
Maana kabisa.
Elisha.
Elisha. Utajutia ukiona hii interview. Elisha.
Alafu kesho tena wewe ndo unahangaika hapo ndo huyo anakupigia.
Nani mwenzangu? Lete mtu, lete mtu. Jamani, tunaonyesha hapa mfumo. Yaani sio kama tunafanya
mambo ya
kwa kubahatisha.
Kama sisi tuna sifa. Ndio mfumo wetu huu wanachama ulivyo. Ndio level ambayo Yanga tumefika. Yaani ndio kitu tunachojivunia nacho kama wana Yanga. Yaani tuna mfumo ambao mkurugenzi wa matawi hapa Benjamin Mkapa anaweza kumtafuta mwanachama wake mkoa wote ule, aka namba yake na akapigiwa na akazungumza na viongozi. Maana yake huu mfumo umetoa karibu. Yako mambo tunayafanya kwenye mfumo wetu mwezi tukielewa. Kuna wanachama hapa anapata shida anaandika tu pale ujumbe, jamani nimefiwa, kwenye mfumo, na Yanga ina respond pale. Pole, inatuma rambirambi zake. Vitu vya mbali hivi shehe.
Kwa hiyo hivi vinavyofanya vinatokea hapa ni matokeo ya kuwa na mfumo mzuri wa uendeshaji. Kwa hii ndio inakwenda kuzalisha matunda ya kujenga timu bora. Watu wote hawa wanaopigiwa hawa, watu wote hawa ni watu ambao wamejiunga, wamelipa ada zao na wanataka timu yao iende mbele. Kwa watu hawa wana faida kubwa kwa club. Sio Yanga wa maneno, ni Yanga kweli wa moyo ambao wanataka timu yao. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tuendelee kujisajili kuwa wanachama. Kesho zoezi litafanyika pia kujisajili hapa, tujisajili, tuende tuipeleke klabu yetu kwenye level. Sisi hatuwazi tena.
Bwana, kuna Irene Mushi hapa. Huyu Irene Mushi.
Sio Arusha hiyo.
Hapo ndo kwenyewe. Tulia, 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 tulia.
Moshi.
Hapo ndo kwenyewe. Mkurugenzi umegusa kwenyewe.
Anatoka PSSF Yanga fan na yuko active huyu.
0 0 2 5.
0625.
Ya lini usaje yote tutasoma mwenyewe. Hawa nao Mpenja TV na hawa wengine wanaweza wakashangaa.
Uko Dodoma huyu. Dodoma wana bahati kweli ya kutokea kwenye database.
Siandiki bana namba, naibaje namba huko nyuma?
Ameandika namba. Lakini sio mbaya, wananchi mnasalimiana.
Namba Irene.
Wananchi inaita Irene.
Oh, vipi bwana?
Irene Moshi.
Irene Mushi. Humu tu Irene, humu tu. Mkurugenzi, wanachama wako wanawahi sana kulala.
Dodoma hiyo.
Au wako njiani wanakuja hawa kwenye mechi. Huyo akapokea. Habari yako?
Salama.
Kwanza utuwie radhi wa kupigia simu usiku. Bila shaka naongea na Irene Mushi,
Ndio, ndo mimi.
mwanachama wa Yanga
Pale la Dodoma.
Ndio, ndo mimi.
tawi la Dodoma la PSSF Yanga.
Ndio.
Hapa unazungumza na msemaji wako ALLY Kamwe.
Humu tu.
Humu tu.
Ni humu tu.
Humu tu. Kama kiongozi wako nimekupigia simu nikutakia usiku mwema. Kwa sababu umelipa ada yako wanachama. Kama kuna pobawa na kuinda ashindwe. Wewe tayari Yanga inakulinda.
Nawakemea sana, nimetoka kuwaombea hapa sasa hivi.
Umetoka kutuombea.
Amina.
Amina, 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 amina. Basi upumzike salama.
Jamani, jamani, kila la heri kesho, natamani ningekuwepo, ila mambo yamebana.
Tutakuwakilisha, usijali. Wewe tayari umeshalipa ada yako na viongozi tumekuthibitisha. Wewe kweli ni mwanachama kweli.
Amina, asanteni sana.
Kwenye taarifa huku ukuandika kama umeolewa, huku umeolewa.
Jamani, hapa nimelala mwenyewe kama paka.
Humu tu. Usiku mwema. Atakupigia mwenyekiti kwa maelezo zaidi. Mambo ya Yanga.
Irene.
Yaani kimasiala masiala kumbe mfumo unaweza kanigia mke. Bana, nashukuru sana. Tujiandaeni kwa
Nataka tumalize na hili hali kwa sababu limezungumzwa leo mchana wa leo. Alikuwepo Motsepe pale Zanzibari. Alikuwepo akazungumza mengi, lakini akagusia kuhusiana na goli lenu, akasema lile kweli lilikuwa ni goli la Aziz Ki.
Goli letu.
Nyinyi mna nini cha kuzungumza?
Yaani kiukweli lile jambo unajua kama kidonda kilishaanza kupona pona hivi. Lakini lilivyozungumzwa leo limetuonyesha tena kidonda chetu. Okay. Sisi Yanga sio wanafiki, kweli tuliumia haki yetu tulivyoikosa. Lakini kwa sababu aliyezungumza, kwa sababu wachambuzi wa mpira wa miguu nchi hii, nyie kazeni kushindana na Yanga.
Okay.
Ndio kazi yao kubwa, yani namba moja ni kushindana na Yanga kwamba lile sio goli. Sasa leo amezungumza mwenye mpira wake, yani rais wa CAF kwamba lile la Yanga lilikuwa goli. Kwa tumwambie Motsepe, sisi hayo yameshapita, lakini ilituuma. Tunajua kwa kauli yake yako mengi mazuri yanaweza kutokea kwa ajili ya kusaidia mpira wetu. Maana yake umakini utaongezeka kwa watu wa VAR, umakini utaongezeka kwa marefari, maana yake tutakuwa na game ambayo inaamuliwa kwenye maamuzi fair. Yaani saa hizi Yanga tulikuwa tunafikiria kesho hapa Benjamin Mkapa tunacheza fainali ya pili na Al Ahly. Lakini kwa sababu tu ya maamuzi ya watu wachache, maamuzi ambayo sio sahihi na ameyathibitisha rais wa CAF, tunasherehekea ubingwa. Kwa hiyo tumemshukuru Mwenyezi Mungu na tunawaambia mwakani tukirudi tutarudi tukiwa tumejipanga zaidi, kwa hiyo tunafika hatua ya juu zaidi.
Kila la heri Ali kwenye shughuli yake.
Asante sana, asante sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.